Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, kitendo cha kutualika sisi na kututaka tuweze kupewa heshima hii ya kuwa na mavazi ambayo tuliyavaa tukiwa ndani ya jengo hili ni cha kipekee sana. Ni cha kipekee na kwa bunge letu nadhani ni kihistoria. Jambo ambalo sisi wenyewe, mimi binafsi siwezi hata kulieleza ukuu wake. Tunakushukuru sana kwa ubunifu huu, wewe mwenyewe pamoja na kamati yako, ambapo mmeweka sisi wastaafu tuwe karibu na mahali ambapo wengine wetu tulifanya kazi maisha yetu yote. Na kwa sababu hiyo mimi nilipoingia bungeni mwaka 75 nilikuwa kijana peke yangu ndani. Kijana kweli, maanake nilikuwa tu nimaliza Mzumbe, hata kazi yenyewe mimi niliyosomea sikufanya kazi, nilifanya kazi ya humu ndani. Kwa hiyo hata namna nilivyoingia nilijiona sistahili. Nilijiona kabisa sistahili, maanake ilikuwa wote watu wazima, hata sijui nivae nini, hata nifanye nini. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilipewa busara kwamba kwa sababu mimi ni mdogo, kazi ya kwanza nijifunze hao watu humu ndani wanafanya vitu gani. Huwezi kuamini hata ofisi ya bunge yenyewe kwa sijui. Nilikuja kuijua wakati nagombea. Kwa hiyo kazi ya kwanza nilipochaguliwa, na tuligombania na watu wazima sana. Na watu wakawa wananiambia, wewe bwana, watu usipopata leo si bado wewe kijana. Nikamwambia nikasema ndio. Lakini mimi nikawa surprise nikapita chaguzi. Hata nguo ya kufanya kuapishwa mle bungeni kwa sina, mimi nilikuwa navaa suruali. Kwa hiyo nikaamka, kuna classmate wangu ule nikamfuata usiku ule kwamba we nitengenezee nguo kesho nataka kuvaa. Naapishwa kesho mheshimiwa mimi. Kwa hiyo nilichofika humu miezi 6 nilikaa kwenye kiti, sikuuliza swali, sikuonyesha kidole, nilikuwa najifunza. Kwa hiyo nilipitia vitabu vyote ninavyovijua bungeni kwamba hiki kinasema nini, wanafanya nini, kila kitu. Kweli miezi 6 sikusimama. Lakini nilikuwa mjumbe wa kamati ya Public Accounts Committee. Sasa mimi ni auditor, nilikuwa pale. Kwa hiyo tulifanya kazi sana kwa lengo la kubadilisha mazingira ya nchi yetu. Wakati huo ndio baada ya muda decentralization ndio ilikuwa imefanyika. Kwa hiyo waliopelekwa kuwa maaccountant huko mikoani kwa kweli wengi walikuwa hawakwenda shule. Kwa hiyo tulibidi tutengeneze utaratibu ambao unawezesha wale waweze kuandika vitabu vikiwa vizuri bila kuwa wana qualification zinazohusika. Lakini point najaribu kusema mimi kwamba bunge kama hili la kwetu asilimia kubwa ni vijana, tena vijana kweli. Sasa ukisema yanayotokea mengine sababu vijana nakataa, kwa sababu mimi nishakuwa kijana. Kwa hiyo kubwa ambalo nafikiri ni muhimu sana kwa wale wanao mlioko vijana na wanaokuja kujifunza kwa walioanza watu wazima, inakufanya wewe uwe bora zaidi na makini zaidi, kwa sababu utachukua vya wale wazee, lakini wewe kwa sababu ni kijana utakwenda hatua nyingi zaidi na kuwa bora zaidi kuliko hata wale wazee. Sasa hili nifikiri ni somo ambalo waheshimiwa wabunge vijana bado taifa linawaangalia, linawategemea, lakini mtafanikiwa sana mkijifunza kwa hawa wazee, alafu mkatengeneza na ya kwenu ya sasa. Kwa hiyo ukichanganya hii combination hii, lazima mtakuwa wabunge bora sana sana sana. Ni bahati mbaya kwamba tunazungumza wakati saa za 12 zimeshafika, lakini hiyo sio hoja, maanake wote mtarudi, na mkirudi naamini wote mtarudi na mtaweza kulitumikia taifa letu kwa uelevu ambao mmepata sasa na mtakaopata katika maeneo yenu. Sifa moja ya mbunge yeyote Au mbunge yeyote yule. Hakuna mtu mnyenyekevu sana sana kwa wananchi kama mbunge. Na nyewe mnajua hiyo. Na hiyo inatupa uhuru wa wananchi kukuapproach wewe mbunge. Mbunge yeyote ambaye sio mnyenyekevu kwa wananchi wake, huyu ni mbunge mashaka. Lakini hiyo naamini hilo mnalifahamu, na sababu ya unyenyekevu ni kusudi wawe huru na wewe, waweze kukuambia mambo yao, wewe uweze kuwakilisha hapa mahali ambapo zinatungwa sheria. Kwa hiyo waheshimiwa, sisi tulifanya kazi, mimi nilifanya kazi na mzee Msekwa alipokuwa naibu spika, mimi nilikuwemo humu ndani. Alipokuwa spika, mimi nilikuwa mwenyekiti wa bunge, mpaka nikawa naibu spika pale nilikuwa tena kwa mheshimiwa marehemu Sita, baadaye na mimi mwenyewe nikawa spika. Kwa hiyo kikubwa ninachopenda kusema, na sipendi nizungumze zaidi kwa sababu kuna dictionary hapa na encyclopedia iko hapa, dakika zangu nataka chukue yeye, kwamba tujifunze, kujifunza hakuna mwisho. Wabunge wote duniani kote, hata mkiona wanapigana ndani ya bunge, lakini uzalendo kwa nchi yao ni mkubwa sana. Yaani hiyo, we nenda mahali popote, mbunge yeyote mtakayekutana, msemee vibaya nchini kwake, mtapigana huko huko. Kwa hiyo swala la uzalendo linaloombwa kila siku, jamani, sio hiari. Kama we ni Mtanzania, uzalendo inakuwa ni namba 1, kwa sababu ni nchi yako, ni nyumbani kwako, utakaa wewe, watakaa kizazi kinachokuja na nchi yako. Kwa hiyo uzalendo katika nchi yako, ukiwa mbunge uwe mfano na watu wengine waweze kuona kwamba huyo ni kitu cha maana. Huwezi kama mbunge ukaa mahali pengine ukaanza kuzungumza nchi yako vibaya kwa mtu mwingine. Hiyo ni kitu hata wanaokusikiliza hawakusifu, wanakudharau. Hawakusifu, wanakudharau. Angalieni nchi kubwa kama Marekani. Huwezi kuta Marekani anazungumza nchi yake ovyo. Hata kwa Marekani mweusi, hata kwa Marekani mzungu, hawazungumzi nchi zao ovyo mahali popote. Mliowahi kufanya kazi na Marekani mtaona hiyo sifa. Kwa hiyo na sisi kama tukitaka kujenga nchi hii, uzalendo lazima uwe kitu cha kwanza, kwa sababu nchi hii ya kwetu sisi wote. Tofauti zetu za itikadi zisitugawe. Sisi ni Watanzania, hata kuwa na vyama vingi kama anavyosema ilianzishwa na bunge hili, ni sheria, sio kwamba ni hiari, ni sheria. Kuwa na vyama vingi ni sheria tuliyopitisha wenyewe hapa. Tena kuna kitu kimoja Chifu Chenge hakusema. Mara ya kwanza bunge linaanza hapa na vyama vingi, tulijiwekea kwenye kanuni zetu threshold iwe 26% ndio vyama vitambulike kama ni rasmi. Tulipoingia hapa hawakufika hiyo threshold. Ni wakati wa kipindi cha mzee Msekwa ndipo tulibadili ile kanuni humu humu ndani, threshold ndio ikawa 12.5, ndio ikawa threshold angalau ku accommodate wale walioweza kuingia. Kwa hiyo sio kwamba kuwa na vyama vingi jamani, ni mfumo tu wa kuweza kuendesha nchi, sio kwamba ni uhasama au ni kitu chochote. Ni lazima wote tupendane huku na huku, na ndivyo tutakavyoweza kujenga nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.